Naam, leo tutakwenda kuangazia unafiki wa vyombo vya habari vya nje BBC, Voice of America pamoja na Deutsche Welle ya kutokea kule nchini Ujerumani.
The mainstream media is never, ever, ever going to be on our side because they are owned and controlled by the very people we are fighting against.
Ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 pale umati wa watu kutoka katika taifa la Uingereza walipokusanyika katika eneo la Trafalgar Square. Watu hao wanaoonekana idadi yao kuwa ni zaidi ya watu 40,000, ambapo walieleza hisia zao kupinga vikali hatua ya serikali kutangaza kuwafungia tena ama lockdown ya pili katika kipindi hiki. Na hapo ndipo walitoka na kutoa hisia zao. Hebu basi tuweze kuwasikiliza nini walichokizungumza.
The mainstream media is never, ever, ever going to be on our side.
Mashirika yote makubwa ya habari hayawezi kuwa upande wetu abadan, na hii ni kwa sababu wanaovimiliki vyombo hivyo ama kuviongoza ama kuvicontrol vyombo hivyo ni hao ambao wako kinyume na utaratibu ambao sisi tulionao.
So those people that are home getting their entire narrative from the BBC are never going to come and fight for us. But that doesn't mean that we don't fight for them.
Wapo raia wengi sana ambao wamepata taarifa za upotoshwaji kutoka BBC ambao hawatokuwa na sisi hapa, lakini haimaanishi ya kwamba wao kutokuwa na sisi hapa sisi tusipambane kwa ajili yao. Tutapambana kwa ajili yao na kwa kila mmoja katika taifa hili. Ama kwa hakika hayo hayakuwa maneno ya Simon Mzwanda, bali yalikuwa ni maneno ya mmoja wa waandamanaji. Uchambuzi wa darubini za TanAfrica uligundua mambo yafuatayo. Moja, hakukuwa na chombo chochote cha habari kilichorusha maandamano hayo ya haki na ya uwazi. Lakini pili, hakuna chombo chochote ama gazeti lolote lililoripoti habari hiyo hata baada ya tarehe 26, yani tarehe 27. Magazeti mnayoyaona pichani ni magazeti yaliyochapishwa tarehe 27 na hakuna hata gazeti moja lililoripoti kuhusiana na swala la maandamano hayo. Pamoja na shirika la BBC kushindwa kuripoti matangazo ya waandamanaji takriban 4,000 ya kule nchini Uingereza, lakini bado walijikita na kufanya matangazo katika eneo la Afrika wakihusisha nchi ya Malawi na swala la kukataa msaada wa kondom, ambapo Malawi walitupilia mbali msaada huo uliotolewa na WHO. Siku moja niliwasikia baadhi ya watu wakipiga kelele kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Jambo ambalo lilinishangaza sana ni watu ambao wanapiga kelele hizo, aidha hawajui wanachokifanya ama wanajua wanachokifanya na wanaamua kuwadanganya na kuwahadaa Watanzania kuhusiana na masuala ya uhuru wa vyombo vya habari. Waandamanaji hawa ambao waliojitokeza kwa kiwango kikubwa sana, wenye uchungu na hali ya maisha yao nchini Uingereza, hakuna chombo chochote cha habari kilichowapa nafasi ya kuweza kutoa maoni yao. Nini tafsiri yako wewe kama Mtanzania? Je, unaona uhuru wa vyombo vya habari nchini Uingereza ama la? Ni makampuni sita pekee yanayomiliki vyombo vyote vikubwa vya habari ulimwenguni, na ndiyo ambayo yenye kuamua chochote kile wanachotaka, na mara nyingi huamua vile vinavyotaka vionekane ambavyo vina maslahi na wao. Jambo kama hili la kukataa na kupinga lockdown kwao ni hasara, na ndiyo maana hawakuweza kulipa airtime katika eneo lolote ama katika TV yoyote ile. Niliwahi kumsikia muumini fulani ama muamini fulani wa dini fulani akizungumza maneno yafuatayo: fata maneno yangu na wala usifate vitendo vyangu. Wao wanatuhubiria demokrasia wakati wao hawaishi katika demokrasia. Wao wanatuhubiria habari za haki za kibinadamu, lakini wao hawaishi katika maisha ya haki za kibinadamu. Wanatuhubiria kuhusiana na masuala ya uhuru wa habari, lakini wao hawaishi na uhuru wa habari. Swali la mwisho ni kuulize, maandamano ya watu 4,000 yangetokea Kenya, BBC wangeacha ama yangetokea Tanzania? La, wasingeacha. Tunakosea wapi ndugu zangu? Katika kipindi kinachofuata hapa TanAfrica tutawaletea kuhusiana na masuala ya demokrasia na uhuru wa kufanya maamuzi. Je, demokrasia ni sawa ama ni kiini macho? Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.
A test whose inventor Kary Mullis said should not be used to test for infectious diseases, but it is. And when they get their false positives that they desire, they use those tests.